Siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa Bongo Flava Marioo ameandika, kwa hiyo mmesema tuanze na video ya wimbo gani na msije mkasema sijawaambia, huu ndio mwaka wa kushangaza zaidi. So ameandika vitu kama hivyo mkali Marioo kupitia IG yake. Najua bila shaka utakuwa na maswali mengi sana, kwa maana ya kwamba kipi kikubwa atakifanya Marioo kuweza kufanya maajabu zaidi ya kile ambacho amekifanya ndani ya mwaka wa 2022, japo kwamba ni kweli kuna level bado Marioo hajazifikia bado, na inamlazimu kuongeza yale ambayo ameyafanya toka kuanza gemu yake ya music ili kufikia level kubwa na kutambulika zaidi duniani kote. So nini cha kufanya Marioo? Hiko kitu anakijua mwenyewe na wadau wa mziki wa Bongo Flava wanasubiria majibu kwa vitendo, ni nini ambacho ataweza kukifanya Marioo ili kufikia hapo ambapo tunaamini Marioo anahitajika kuwepo. Kwa upande wa mwaka wa 2022 Marioo ulikuwa ni mzuri sana kwake. Ngoma zake ambazo ametoka nazo ni zile za kwake kabisa official, ni pamoja na ngoma yake ya Mi Amor ilitoka Disemba 24, 2021 kwa upande wa audio, lakini official video yake ilitoka Februari 15 mwaka wa 2022. Ni wimbo ambao ulifungua mwaka wa 2022 kwa upande wake Marioo, na wimbo huu hadi sasa una zaidi ya views milioni 21 pale YouTube, na ni wimbo wenye viewers wengi zaidi kati ya ngoma zake zote mkali Marioo pale mjini YouTube, na pia ni wimbo wake ambao unatajwa mkubwa sana na ulipiga namba nyingi sana ndani ya muda mchache tu. Na baada ya hapo akatoka na remix ya track yake ya Bia Tam, na tunafahamu hii track aliweza kuiachia 2021, lakini remix hii aliimbia klabu yake ya mpira ya Young Africa na kuita Yanga Tam, na ilitoka Februari 21 mwaka wa 2022 hii ngoma. Baada ya hapo akatoka na ngoma yake ambayo kampa shavu Harmonize, ngoma yake Anaogopa ilitoka April 14, 2022 kwa upande wa audio, na video ilitoka April 30, na video ya wimbo huu Naogopa pale YouTube una zaidi ya views milioni 16 hadi sasa, na kwa mujibu wa website ya Not Just ya nchini Nigeria imeitaja ngoma hii ya Naogopa ndio wimbo bora kutokea Tanzania kwa mwaka huu 2022. Baada ya hapo sasa June 22 mwaka wa 2022 ndio ametoka na wimbo wake wa DX, moja kati ya wimbo pendwa sana ndani ya mwaka wa 2022. Aliutoa June 22 kwa upande wa audio, na video yake ikaja kutoka Septemba 12 mwaka wa 2022, ambapo wimbo wake wa DX hadi sasa una zaidi ya views milioni 2.6 pale mjini YouTube. Baada ya hapo akaachia wimbo wake wa Sina Baya ndani ya mwezi wa Oktoba. Huu wimbo haukuwa na video, ilitoka tu audio, lakini Marioo akaja kufunga mwaka na album yake ya kwanza kwenye career yake ya kimusic inayofahamika kama The Kid You Know, ilitoka Disemba 9, ipo na jumla ya ngoma 17 ndani yake. Album yake hii inatajwa ni kubwa sana na imeweza kufanya vizuri sana. So kwa upande wa project za Marioo kwa mwaka wa 2022 zipo hivyo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimempa heshima kubwa sana Marioo ni pamoja na ngoma ambazo ameshirikishwa ndani ya mwaka wa 2022, na asilimia kubwa ya ngoma ambazo ameshirikishwa Marioo zimefanya vizuri sana ndani ya mwaka wa 2022. Ngoma ambazo ameshirikishwa kwa mwaka wa 2022 ni pamoja na ngoma ya Rayvanny, ngoma yake ya Tekero ilitoka Februari 10. Ngoma nyingine ambayo alishirikishwa ni ngoma ya Ye ambayo alishirikishwa na Moni Central Zone ilitoka March 24. Ngoma nyingine ni Sugar Remix ya Jay Melody ilitoka Mei 9. Ngoma nyingine ni Lala ya kwake Mimi Mars ilitoka Mei 25. Pia ile ya dancer wake Chino Kid inayoitwa Papapu, hii ilitoka Julai 22. Ngoma ya Country Wizzy ya Poa pia ameshirikishwa Marioo ilitoka August 10. Hata mkali Mapanchi BMB alitoka na ngoma yake ya My Love, alimpa shavu Marioo, hii ilitoka August 10. Pia ngoma ya Jux ile ya Kiss Mwa au Nice pia Marioo alishirikishwa, ilitoka August 12 hii ngoma. Kolabo nyingine ni ya Mopao Barnaba na ngoma yake ya Marry Me ambayo ilikuwa kwenye album ya Barnaba ya Love Sound Different ambayo ilitoka August 17, pia alishirikishwa Marioo. Msanii Platform naye pia alipata bahati ya kupiga ngoma na Marioo ndani ya mwaka wa 2022, ngoma yake ya Fall ilitoka August 17. Pia Mabantu ngoma yao ya Leo, Marioo pia mle ndani hiyo ngoma alitokea na ilitoka Septemba 6. Mkali Nay wa Mitego, tukumbuke kwamba alitoka na album yake ya Rais wa Kitaa ilitoka Septemba 22, na ndani ya album yake hiyo Ngoma namba 4 inayoitwa Makorokocho amempa shavu Marioo pia. Ommy Dimpoz ngoma yake ya Sara Roho amemshirikisha Marioo, pamoja na ngoma ya Jux ya Kitanda ambayo ipo kwenye album ya King of Hearts. Marioo pia ameweza kushirikishwa ndani yake. Hizo ndizo ngoma ambazo ameshirikishwa mkali Marioo kwa mwaka wa 2022 tu pekee. Na kuna charts mbalimbali zinamtaja Marioo ni msanii namba 1 ndani ya mwaka wa 2022 kwa hapa Tanzania, lakini pia ngoma zake kuna baadhi ya charts zinatajwa kwamba ni ngoma namba 1 kwa mwaka wa 2022 kwa Tanzania hapa. Na kwa upande wa performance, Marioo ameshafanya shows nyingi sana kubwa na za kipekee kwa mwaka wa 2022, zilikuwa na vibes na ni show kubwa sana, na matukio mengine makubwa mbalimbali ameyafanya mkali Marioo ndani ya mwaka wa 2022, na katuambia kupitia Instagram account yake kwamba 2023 itakuwa ni maajabu zaidi ya uliopita wa 2022. So tusubirie nini atakifanya Marioo. Je, kwa upande wako wewe unaamini hiki ambacho kaweza kutuaminisha mkali Marioo? Tufahamishe kwa upande wa comment hapo, na kwa update zaidi endelea kufuatilia Minitalk ya papa kwenye mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.
MiniTalk, just do it.